Hey clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko wazima popote mahali mlipo. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Kama venye mnaona kazi yangu ni roofing, kama venye mnaona hiyo nyumba venye tumeweka tu roofing simple, roofing ambayo ni ya gable. Leo nimekuja kuanza kupigilia mabati tuliwaonesha wakati ya kwanza ambao tulikuwa tumeanza mbao, lakini leo tunafaa tuwekelee fascia board. Kitu ya kwanza ni fascia board. Juu niliwaambia kabla mabati hatujaekelea, ni kitu ya kwanza lazima tuwekelee fascia board. Fascia board ni mbao kama hizi ambao unaziona hapa hivi eh. Hizi ndio fascia board, na fascia board leo yetu ambao tunatumia ni fascia board ya 1 by 8. Mumezoea nikiweka fascia board ya double, lakini leo nimekuwa nikitumia fascia board ya 1 by 8. Hii ndio fascia board ya 1 by 8, na ile kitu ambayo tumefanya tuweke fascia board ambayo si double nimeweka juu ya our clients. Hii ni by the way, hii si nyumba ya kuishi, hii ni slaughter. Ukiwa na ng'ombe yako unaleta unachinjiwa hapo na unaenda na nyama. Kwa hivyo hii tuliona hakuna haja ya kuweka vitu mingi juu hii tu ni slaughter, lakini ukitupea kazi yako ya nyumba, unaona venye tuna decorating manyumba pale kuweka fascia board ambayo ni ya double. Hii hatuweki fascia board ya double, hii tunaweka hadi box profile na tunaweka fascia board tu ya kawaida. Juu hawa client walituambia sisi ni wakulima wadogo, na mimi niliwaambia ukiwa mkulima mdogo, mimi nakufanyia kazi kulingana na venye wewe mwenyewe uko. Kwa hivyo leo nitaingia hapa nipigilie mabati na fascia board, alafu the more tunaendelea kufanya kazi tutakuwa tukitufuatilia hapo. Na make sure ukiingia hapo YouTube make sure umesubscribe my YouTube channel.
Nimejifunza kuridhika na ninachopata, anayetoa akia.
Mimi nimemaliza ile project ambayo nilikuwa nafanya side za Masaai Mara. Ukiangalia nyumba vizuri, ni nyumba tu ambayo ni simple, haina mambo mingi. Pale tumewekelea fascia board ya 8 by 1, tukaekelea mabati ya green na nyumba ikatoka namna hiyo. Hii nyumba ilikuwa na design nyingine tofauti, lakini mi nikaona ile design ambayo huyo mwenye alichora plan hakuchora vizuri, mi nikaona ni mzuri ni design namna hiyo, na nyumba tukaidesign hivyo na ikatoka vizuri na nyumba ikakuwa mzuri kabisa. Ukiangalia hii nyumba ni ya wakulima wadogo, wale ambayo wajiwezi kujenga zile nyumba kubwa kubwa, wanaweza tu kujenga standard kama hii na eke roof tu simple, na tukamtengenezea hivyo ndio at least aweze kumaliza ile nyumba itoke vizuri. Kwa hivyo watu wangu, clients wangu wa Kenya, clients wangu wa diaspora, mimi nasema kila wakati namfanyia mkulima mdogo na mkulima mkubwa, na mimi nilisema lazima niwafikie popote mahali mlipo. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Bye bye.